Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote pale ulipo, ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya kambi ya wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo neno la Mungu ningependa nisome kutoka Zaburi 138 mstari wa 8. Na hivyo ujambo na karibu. Mimi naitwa Benson Mwanza, na Zaburi 138 mstari wa 8 inasema hivi: Bwana atayakamilisha mambo yanayohusu kwa kuwa ama yanayonihusu, kwa kuwa fadhili zako e Bwana zadumu milele. Kwanza hapa tunaona ni Daudi anakuwa anaandika hichi kitabu, na Daudi anaandika hili kutokana na mambo na ambayo alikuwa anayapitia, na hivyo anakuwa anatoa hakikisho. Maneno na ambayo yanatokana na Daudi yanatokana na mtu na ambaye alikuwa anamtegemea Mungu, mtu na ambaye alikuwa anamwamini Mungu, mtu na ambaye alielewa ya kwamba maisha yake yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaona anaanza na kuandika vizuri zaidi. Anapokuwa anazungumza anasema, Bwana atakamilisha mambo yanayonihusu, au Bwana atatimiza mpango wake kwa ajili ya maisha yangu. Na unapoangalia yale maneno kwa undani, yanakuwa yanaonyesha ahadi ya Mungu ya kukamilisha kazi njema aliyoianza katika maisha ya Daudi na mpango wake wa kiungu juu yake. Na unaona anaendelea na kusema, fadhili zako e Bwana zadumu milele. Part B yake unaona pale inasisitiza dhana ya Kiebrania na ambao unapata lile neno chesed, C H E S E D, na ambayo yaani upendo wa kudumu wa huruma na uaminifu unaotoa msingi imara kwa Wakristo. Na unaona katika ule mstari anakuwa anamalizia na kusema, usiache kazi za mikono yako. Ni maombi ya ulinzi wa Mungu unaoendelea na ukumbusho wa nguvu zake za uumbaji na utunzaji, akijikabidhi kwa Mungu kama kondoo kwa mchungaji. Angalia pale. Na hivyo alfajiri ya leo tunaweza tukaelewa ya kwamba mpango wake utatimia katika maisha yetu. Na ujumbe nimeupa kichwa, mpango wake utatimia. Mpango wa Mungu utatimia katika maisha yako. Na hii Zaburi tunapoisoma, unaona inaonyesha imani kubwa ya Daudi katika kusudi la mwisho la Mungu juu yake, hata anapokiri kuwa amezungukwa na taabu na yuko hatarini. Mstari unatuhakikishia kama Wakristo kwamba maisha yetu si ya kubahatisha, bali ni sehemu ya mpango wa makusudi ya Mungu ambao amejitoa kuutimiza. Labda maisha yako yamekuwa yakipitia mambo na ambayo hauelewi. Elewa ya kwamba Mungu anatuambia kwamba mpango nilio nao kuhusiana na maisha yenu ni mpango mwema, si mpango wa mambo mabaya, bali ni mpango mwema wa kutupa matumaini katika siku za usoni. Na labda umekuwa ukimuuliza Mungu maswali kutokana na hali ambazo unazipitia. Ukiangalia miaka 13 na ambapo mapito magumu katika maisha ya Yusufu, unagundua ilikuwa lazima yatokee. Vivyo hivyo na maisha yetu, kuna mambo lazima yatokee katika maisha yetu. Si lazima yawe mambo mazuri. Kuna mambo na ambayo ni magumu, mambo mengine na ambayo au kutarajia, mambo mengine na ambayo hata wewe mwenyewe au kufanya, lakini unaekelewa. Jinsi nimekuambia, ukiangalia maisha ya Yusufu, miaka 13 aliyopitia hali ngumu, yote yalikuwa sehemu ya mpango wa Mungu kumleta katika uongozi katika nchi ya kigeni. Ndugu zake walilazimika kuwa na wivu, kumtupa shimoni na kumuuza utumwani. Mke wa Potifa ilimlazimu kumsingizia kosa, Na kumfanya aingie gerezani ambako alikutana na mwandishi ama pale ambaye alikuwa ni mwandishi wa kinywaji cha Farao. Angalia pale, na aliyemtambulisha kwa Farao, mmoja wa wafanyikazi wa Farao na ambaye alikuwa amefanya kosa na akatupwa pale gerezani. Angalia, huu wote ulikuwa mpango wa Mungu. Kwa mwanadamu inaweza ikaonekana Mungu hana huruma. Kwa mwanadamu unaweza ukajiuliza, Mungu ulikuwa wapi nikipitia haya? Lakini katika hiyo miaka 13 ya Yusufu kupitia hali ngumu, ilikuwa katika mpango wa Mungu. Ilikuwa lazima ndugu zake wamuonee wivu, ilikuwa lazima wamuuze, wamtupe shimoni, wamuuze. Ilikuwa ni lazima mke wa Potifa amsingizie, atupwe gerezani, na ili akutane na mnyweshaji wa mfalme na ambaye alikuwa ametupwa pale kwa makosa alikuwa ameyafanya, na ili naye yule mfanyikazi wa mfalme Farao aweze kumuunganisha na Farao kupitia ndoto. Angalia, ulikuwa mpango wa Mungu, systematically arranged. Wakati mwingi tunapopitia mambo, sisi uangalie tunaona ni kana kwamba Mungu alituacha. Sisi huona ni kana kwamba Mungu ana mpango mwema na maisha yetu. Lakini kumbuka Warumi 8:28, yote hutendeka kwa wema. Kwa hivyo sijui nini unalolipitia asubuhi ya leo. Sijui nini na ambalo umekuwa ukilipitia. Labda kuna mambo na ambayo umekuwa ukiyaona. Na wakati mwingi kwa sababu ya matamanio yetu kama wanadamu, tunaona ni kana kwamba ni mashambulizi. Hata tunaanza kufunga, tunaanza kubomoa, tunaanza kumfukuza huyo mwovu shetani na ambaye ameingia katika maisha yetu pasipo na kujua ni mpango wa Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo anapokuwa anaondoka duniani, anawaambia wanafunzi wake na pia anatuambia nasi mpaka wa leo kwamba sitawaacha kama mayatima, lakini nitawaachia mwingine aliye kama mimi, Roho Mtakatifu wa Mungu atakayewafundisha na kuwaongoza katika kweli yote. Angalia Yesu Kristo alipitia magumu yote, yalikuwa katika mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Yudasi Iskarioti tunamchukia, alikuwa katika mpango wa Mungu, alikuwa tu lazima amsaliti Yesu. Kuna mambo ya lazima yatukie, kwa maana yako katika mpango wa Mungu. Yusufu angeyapitia yale aliyoyapitia, angewahi kuwa mkuu au mkuu wa serikali katika nchi nyingine, lakini wote ulikuwa katika mpango wa Mungu. Na ukiangalia katika mpango pana wa Mungu, ilikuwa ahadi yake kwa Ibrahimu itimie kwamba wataenda utumwani na baada ya miaka 400 Mungu atawaokoa. Bado huo ni mpango wa Mungu. Hii yote ilikuwa katika mpango wa Mungu. Nataka kusema nini alfajiri ya leo, asubuhi ya leo? Usipigane na kila kitu unacho kipitia. Usiishi na uchungu juu ya watu waliokutendea mabaya, mlango uliokufungiwa au kampuni iliyokutoa. Huenda kulikuwa kitu kisicho cha haki na chenye maumivu, lakini lazima uamini kwamba Mungu anaufanyia kazi mpango wake kwa ajili ya maisha yako. Kuna magumu njiani ambayo hautayaelewa. Mpango wa Mungu ni mkubwa zaidi. Mpango wake ni bora zaidi. Kuna viwango ambavyo hauwezi kufikia bila kupitia shimoni, bila upinzani, bila dhiki. Vyote hivyo vinakupeleka kwenye ukuu, kukupandisha cheo na viwango vya juu kuliko ulivyowaza. Kwa hivyo alfajiri ya leo, hamna haja ubackslide, hamna haja wasimani, hamna haja uchukie imani hii ya Ukristo. Wejikung'ute mavumbi, simama na umwambie Mungu nipe neema, umwambie Mungu nipe kujua na kufahamu mpango wako.
Kwa sababu nisije nikawaste au nikapoteza muda nikifunga na kuomba, nikifungua hali ili hali ni wewe umeiweka ikiwa katika mpango wako kunifikisha katika hatima yangu. Biblia inatuambia Mungu ni mwaminifu. Ile kazi aliyoanzisha katika maisha yetu yeye ataikamilisha. Nimekuonyesha mfano Daudi, Yusufu alikamilisha ule mpango, nasi pia anataka aukamilishe, na aukamilishe kwa njia na kwa wakati unaofaa. Ninachopenda zaidi ni kwa maana Yusufu hakuna wakati alijitetea, aliruhusu tu mambo yaingie. Ni kuonyesha Yusufu alikuwa anaelewa nini kilikuwa kinaendelea. Na hivyo ukielewa nini kinaendelea katika maisha yako, hautapigana, hautapoteza muda, utaruhusu ziingiane tu ili zipite na uafikie hatima yako. Yesu Kristo mwenyewe yote aliruhusu. Yudas Iskarioti alimchagua kama mwanafunzi wake, akijua alikuwa katika mpango wa Mungu atakuja kumsaliti. Na ndio maana Yesu Kristo analia kwa uchungu na anasema ya kwamba Baba, hichi kikombe ni kizito, lakini mapenzi yako yatimie. Yangekuwa mapenzi yangu ungekiondoa, lakini mapenzi yako yatimie. Yesu Kristo ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Sijui nini unachokipitia. Ambia Mungu, wacha mapenzi yako yakatimie. Ndio inaweza ikawa ngumu. Hata Yesu ilikuwa ngumu kwake, na akasema yangekuwa mapenzi yangu kingeondoka hichi kikombe, lakini mapenzi yako wewe Baba wacha yatimie. Si tumfuate, maana yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Biblia inatuambia Waebrania, tukimtazama Kristo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Unapopitia hayo yote unayoyapitia, mtazame Kristo. Usiruhusu changamoto zikusababishe upoteze imani na uanze kuzama. La hasha, usiruhusu, maana Mungu atakamilisha hiyo kazi njema aliyoianzisha katika maisha yako. Baba, ni asante kwa neno lako alfajiri ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe umejitukuza Baba na umejiheshimisha milele yote. Ni asante kwa nafasi nyingine, Mfalme mkuu na mtakatifu, na ambao umeweza na kutupa Mungu wetu kulipokea neno lako. Baba, umetukumbusha kwa mara nyingine, sio kila kitu tunachokipitia kwamba kinatokana yule mwovu shetani, lakini mengine Mungu wetu ni wewe umepanga yako katika mpango wako, na ili tuweze kufikia hatima yetu. Baba, tusaidie kama watu wako, na ili tuweze kuelewa wakati ni mapenzi yako yanatimia juu ya maisha yetu, na ili uweze kutupeleka katika kiwango kingine cha maisha yetu. Mfalme, tusamee mahali ambapo tumepingana na mpango wako, tusamee mahali ambapo Mungu wetu tumepingana na mipango yako na makusudi yako juu ya maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze Baba na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mimi naitwa Benson Mwanza, nambari zangu ziko hapo kwenye hii runinga, kwenye simu yako pale kwa hapo ndio unatazama, ni 0792 59 3648, 0792 593648. Hadi hapo siku ya Jumatatu. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.